Kuna goli naona linaleta utata la Kibu, lakini mimi ni hata kwenye peji yangu niliandika Metacha amekuwa akikaribisha zile hatari.
Kibu, ha?
Sababu hata goli la kwanza ameenda kucheza cross, bado hajaenda katika timing ambayo inatakiwa, kaukosa ule mpira, watu wameweka. Ya pili, unaona Kibu ambaye anatumia kichwa anaruka zaidi kuliko kipa ambaye anatumia mikono na anaupiga ule mpira vizuri tu.
Bana.
Kwangu mimi ningekuwa refa, ile mimi ningeweka kamba kwa kweli. Sawa, inaonekana amesukumwa, lakini angalia nani kaugusa mpira ulivyoenda juu, kwa sababu mpira wa juu ni mpira yoyote. Lakini sema sasa hivi imekuwa kwenye eneo la goalkeeping, kipa hata akiguswa tu, hata akiguswa na mabeki wake bado watu wanaweka faulo. Tuliona hapa ule mpira wa, ilikuwa ni mechi ya Simba pia
Simba na Pamba.
na Pamba ilikuwa.
Ile mwamuzi aliteleza.
Yani umegusana mabeki, beki na mshambuliaji na kipa wamegusana, mshambuliaji wa timu pinzani hayupo lile eneo, lakini bado kwa sababu kipa ameguswa ameanguka, ikawekwa faulo. Kwa hiyo nadhani kwenye eneo hilo pia makosa ya binadamu yaangaliwe zaidi, lakini kwa ukweli kwangu mimi Kibu amenyimwa goli halali kabisa, kwa sababu mpira ni mchezo wa contact.
Goli lake. Clear goal.
Na kama hutoweka bato zako vizuri na aerial balls kama zile, utaendelea kupoteza. Na Metacha lazima angaliwe. Tumemwona hapa kwenye kikosi cha timu ya taifa kuelekea Mapinduzi. Weakness yake Metacha ni mipira ya hewani, aerial balls, hasa kushoto na kulia. Nakumbuka hata ilikuwa ni Kenya ile, ilipigwa cross, Yondani anataka kuicheza, akamwambia acha, akaenda akarudi. Mtu akatoka huko akaweka kichwa, basi Tanzania watu wamepoteza. Kwa hiyo kwenye eneo hilo mechi imeisha hivyo, Simba kashinda hivyo. Lakini kwenye mchezo huu kuna offside moja imetrend sana Maulidi, ya Rupia.
Offside moja. Rupia.
Imepigwa pasi, nadhani ilienda kwa Tchakei. Tchakei ka control mpira ndani ya eneo lao huku upande wa Singida, klabu hata hajavuka mstari. Imepigwa pasi wote wakiwa eneo la kwao, lakini ikatokea offside. Kwangu mimi ni offside ya maajabu zaidi kuiona. Hapo ndipo makosa binadamu yanakoendelea.